Gamondi aongeza majembe matatu Yanga. Imeelezwa kuwa kocha mkuu wa Yanga Mwargentina Miguel Gamondi ameomba kuendelea kuliboresha benchi la ufundi kwa kuleta makocha wengine watatu wapya. Hiyo ikiwa ni siku chache tangu Yanga mtangaze Moussa Ndao raia Senegal kwa kocha msaidizi wa timu hiyo aliyekuja kuchukua nafasi ya Mrundi Cedric Kaze ambaye mkataba wake umemalizika. Msenegali huyo tayari yuko chini kwa ajili ya kuanza kazi pamoja na Gamondi aliyemrithi Nabi ambaye naye mkataba wake ulimalizika. Kwa mujibu wa mmoja wa mabosi wa Yanga, ujio wa Ndao ni pendekezo la kocha Gamondi aliyehitaji kufanya naye kazi. Bosi huyo alisema Gamondi anampendekeza kocha huyo kutokana na kuwahi kufanya naye kazi pamoja katika kikosi cha Wydad Casablanca nchini Morocco msimu wa mwaka 2020-21. Aliongeza kuwa Gamondi ameahidi kuendelea kuliboresha benchi lake kwa kuleta kocha wa makipa, kocha wa viungo na mtathmini mechi ambao muda wote nao watatambulishwa Yanga. Na nukuu maneno yake, kutambulishwa kwa Ndao sio mwisho, kwani muda wote Yanga watatambulisha makocha wengine wapya watakaoanza kazi msimu ujao, kwani Gamondi ameutaka uongozi wamboreshe benchi lake la ufundi. Hivyo tayari majina amekabidhi kwa uongozi, kilichobaki ni kumalizana na makocha wao watatu kabla ya kuwatangaza kama ilivyokuwa kwa Ndao ambaye aliwahi kuwa kocha msaidizi katika kikosi cha Wydad Casablanca wakati Gamondi akiwa kocha mkuu, alisema bosi huyo. Wakati huo huo, uongozi wa Yanga umebainisha kwamba Julai 22 mwaka huu ndio litafanyika tamasha lao la wiki ya mwananchi kwenye uwanja wa Mkapa, ambapo siku hiyo atatambulisha kikosi kizima cha timu hiyo kwa msimu wa mwaka 2023/24.